Inawezekana watu wengi walikuwa wanasubiria majibu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Of course, baada ya Diamond Platnumz kutugea maneno yake siku za hivi karibuni alipokuwa akifanya mkutano wa waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam kuhusiana na uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival. Sasa kwenye mazungumzo kama kawaida, Diamond Platnumz alimgusa Zari kuhusiana na maisha ya malezi ya watoto pale ambapo waandishi wa habari walipotaka kuelewa juu ya nini kinaendelea. Baada ya majibu hayo, watu wengi sana walikuwa wanamtag Zari the Boss Lady vile ambavyo Diamond alikuwa anajibu. Sasa walikuwa wanategemea pengine waone majibu yoyote yale, kama ambavyo unafahamu kipindi cha nyuma, pindi ambapo Diamond anamzungumzia kwa lolote lile Zari, basi Zari naye huwa anarudisha mashambulizi. Sasa kipindi hiki tumeona kidogo Zari amepoa, amekuwa kimya. Watu wakawa wanahoji, vipi bwana Zari, mbona kimya? Lakini majibu yake yalikuja baadaye, na inawezekana safari hii hakutaka kujibu kwa mdomo, bali alikuwa anaonesha vitendo. Baada ya muda tuliona Zari alikuwa yuko pamoja na King Bae wake, wanavishana soksi. Ilikuwa muda fulani hivi wa muda wa kwenda kupumzika, kulala na nini. So kulikuwa na mazungumzo pia, wanaambiana pale I love you, afu King Bae yeye akawa anamvisha soksi. Sasa muda mchache pia Zari ameshare vipande vya picha kwenye mtandao wake wa Instagram vikimwonyesha yeye pamoja na maelezo ambayo watu wengi, mashabiki wengi wa Zari pamoja na Diamond wanahisi kwamba huenda maelezo hayo yanamtaga au yanamgusa Diamond Platnumz moja kwa moja, licha ya kuto kujibu mashambulizi ya moja kwa moja, na watu wakaelewa kwamba yes, ili dongo ni la Diamond. Vipande hivi au maelezo haya, we pia msikilizaji na mtazamaji unaweza ukatuambia nini mtazamo wako. Zari ameposti kwenye mtandao wa Instagram na akaandika, "Now that I have your attention, what were you saying?" It's like anamuelezea au anajaribu kuelezea kwamba oh, sasa hivi nimepata kuelewa kitu gani ambacho umekizungumza. Na hiyo pengine ni baada ya yeye kuwa busy na nini kwa maelezo haya kwamba hakuwa anajua nini kinaendelea. Sasa unajua tena Watanzania zile tag za kwenye Instagram, Zari njoo kusikia alichokijibu Diamond, alichokisema Diamond na nini, ndio anasema oh, sasa nimeelewa. Then akaposti picha nyingine na akaandika msemo huu, "When you walk the walk, you don't need to talk the talk. Walk on only speaking if it improves the silence." Alafu akaweka #SayLess. Yani kwa ujumla wake anajaribu kuelezea kwamba yeye sasa hivi sio mtu tena wa kuzungumza zungumza au wa kujibujibu vitu, hapana, bali matendo ndiyo ambayo atakuja kuongea. Yeye hautomuona akijibujibu ovyo ovyo. Pengine watu wanafikiria labda matendo yenyewe ni yale ambayo nimekwambia, kuvishana socks na King Bae na nini, ndo majibu yenyewe, lakini hataonekana tena akijibu sijui oh hivi na hivi na hivi kama ambavyo tumeona zile posti za nyuma. So hicho ndo kitu ambacho kipo kwenye ukurasa wa Zari pamoja na zile posti zake ambazo aliposti kwenye Snap na King Bae wake na nini. Inaonekana anakula tu good time, hana wasiwasi. We mtazamo wako ni nini juu ya hiki ambacho amekiandika Zari, lakini pia namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimzungumzia Zari mara kwa mara? Unaweza ukatuandikia kwenye mtandao wetu wa Instagram @SimuliziNaSauti, YouTube @SimuliziNaSauti. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zingine mbalimbali. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.